Serikali imetumia shilingi bilioni 140 kwa ajili ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 26 mwaka huu kote nchini. Mchakato wa sensa hiyo ambayo ni ya tano kufanyika tangu uhuru umeanza mwaka 2004 kwa lengo la kupata takwimu sahihi za watu na makazi yao ili kurahisisha mipango ya maendeleo. Mwanahabari wetu Faraji Mwegoha ameandaa taarifa ifuatayo.
Pia inaonyesha kuwa sensa ya kwanza nchini imefanyika mwaka 1910 wakati Tanzania ikiwa chini ya utawala wa kikoloni, lakini baada ya uhuru wa Tanzania imefanikiwa kufanya zoezi hilo mara nne kwa vipindi tofauti ambavyo ni mwaka 1967, 1978, 1988 na 2002 ilipobainika kuwa idadi ya watu ni zaidi ya milioni 34 hapa nchini. Kamishna wa sensa ya watu na makazi ya Jati Amina Saidi akiwa kwenye mkutano wa wadau wa sensa jijini Dar es Salaam ameitaka jamii kutoa ushirikiano kwa serikali ili kuiwezesha kupata taarifa na idadi sahihi ya watu, hatua itakayosaidia kupanga vyema mipango ya maendeleo kwa wananchi.
Usiku wa kuamkia siku hiyo ndio usiku ambao tunaita, nyinyi mnauta cut off date, kwamba kuanzia siku ile labda kwa kiasi cha siku mpaka 7, kwa kutoa na ukubwa wa nchi yetu tutakuwa tumeshawaandikisha tushawahesabu wananchi wote, lakini kwa reference ya tarehe 26, kwamba hata mtu atakayekuja siku 3 baadaye nyumbani kwako mfano, itabidi umwambie kwamba atakuuliza swali kwamba aliyelala nyumbani kwako usiku wa kuamkia tarehe 26. Kwa hiyo inabidi kumbukumbu hizo wananchi wote wawe nazo katika nyumba zao.
Kuhusu elimu kwa umma pamoja na faida za zoezi hilo kiuchumi, kamishna huyo anabainisha zaidi.
Tutaanza kusomesha swali moja baada ya nyingine, na kwa nini tunataka takwimu za aina hiyo. Kwa mfano tukiuliza una umri gani, faida yetu katika kupata majibu ambayo ni sahihi itatusaidia kupanga mipango kila watu kwa umri wao. Watoto wachanga wale tujue kwamba wako ngapi, waandaliwe dawa zao. Kwa mfano wanaotakiwa kuanza shule tutawajua kutokana na ule umri wao, wazee tutawajua kutokana na wanachohitaji kuandaliwa matibabu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakapofafanulia yale maswali katika wakati huu wa kufanya elimu kwa umma kwa ujumla wake, watayaelewa na wamekuwa wakielewa, kwa sababu hii sensa ni ya 5, si wageni katika hilo zoezi. Nina imani kwamba wataelewa tu.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema sensa hiyo itasaidia kuimarisha uchumi na kuweka uwiano sawa katika utoaji wa huduma kulingana na matabaka ya kijamii.
Sensa ninavyoifahamu ina mambo mengi ya kimsingi ambayo yanaweza kusaidia taifa katika masuala ya kiuchumi.
Kwa kawaida sensa inatusaidia kupata takwimu ambazo tunazitumia katika kupanga mipango na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Zoezi hili la sensa linakuja huku kukiwa na mdororo wa huduma za jamii nchini, lakini yote kwa yote ni vyema wananchi wakatoa ushirikiano ili takwimu zitakazopatikana ziweze kuwa sahihi na hivyo kurahisisha mikakati ya maendeleo. Faraji Mwagoa, Star TV, Dar es Salaam.
Na mtazamaji wa Star TV, baada ya taarifa hiyo sasa tunaelekea huko mkoani Kigoma tukiwa na taarifa kuwa raia wawili wa Burundi wanashikiliwa na polisi mkoani humo kwa kukutwa na meno ya tembo. Wakati huo huo, silaha na pesa bandia zimekamatwa katika mapambano dhidi ya uhalifu yanayoendeshwa na jeshi hilo mkoani Ruvuma. Mwandishi wetu Shaban Kapele kutoka Kigoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Fraza Kashai amewataja raia hao waliokamatwa Burundi walioingia nchini bila kibali kuwa ni Nimubona Seregina mkazi wa Mugina pamoja na Nduwayo John mkazi wa Mabanda nchini Burundi.
Huyu ni Mhutu, ana umri wa miaka 25, ni mkulima na mkazi wa Mgina kutoka nchini Burundi. Na wa pili anaitwa Nduwayo son of John, huyu ni Mhutu, miaka 43, mkulima, mkazi wa Mabanda nchini Burundi. Hao walikamatwa wakiwa na vipande 6 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 7.5 pamoja na mzani wa kupimia, wakiwa wamepakiana kwenye pikipiki wakielekea nchini Burundi.
Katika matukio mengine, polisi mkoani hapa wamekamata noti bandia 14 za shilingi 10,000 toka kwa mganga wa jadi, huku silaha moja kivita aina ya SMG sambamba na magobore matatu yamesalimishwa.
Askari polisi wakiwa katika msako endelevu wa uhalifu na uhalifu walimkamata Rafael son of Laurian Mnyamwezi, ana umri wa miaka 30, mganga wa jadi, mkazi wa Vamia katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Alikamatwa akiwa na noti 14 bandia za Kitanzania za shilingi 10,000 kwa Kwa kila mmoja.
Mkoa wa Kigoma umekuwa ukiandamwa na vitendo vya uhalifu wa mara kwa mara, hususan raia na wakimbizi tu wamekuwa wakiripotiwa. Hii ni pikipiki iliyokamatwa na raia wawili wa Burundi waliokamatwa na meno ya tembo. Kama unavyoiona haina plate number.